Mheshimiwa Magufuli anaongoza watu milioni 50. Anapokea taarifa mbaya kila siku, anapokea malalamiko kila siku. Hawezi bila Mungu, anamhitaji Mungu. Na sisi tunaishi Tanzania, tunajivunia kuwa Watanzania. Ili tufanye kazi zetu kwa amani na utulivu, tunahitaji kuwaombea viongozi wa nchi. Rafiki, inawezekana viongozi walioko madarakani halikuwa chaguo lako, lakini uongozi ukishatangazwa, jibu linakuja, umewekwa na Mungu. Kwa hiyo usiweke kisasi. Huu uongozi ukivurugika, mwathirika ni wewe. Wewe ombea tu uongozi ufanye vizuri, baada ya miaka yako 5 kamtafutie tena yule unayemtaka. Lakini rais huyu ni rais wa nchi, rais wa watu wote. Kwa hiyo lazima kumwombea yeye, kumwombea makamu wa rais, kumwombea waziri mkuu, kumwombea spika wa bunge, kumwombea jaji mkuu, kuombea wakuu wa majeshi wote wa ulinzi na usalama. Hii ni kazi yetu kuwaombea. Tuwaombee madaktari wote, tuwaombee walimu wote. Jina la Bwana libarikiwe. Na utaona sisi tutakaa kwa amani na utulivu utakuwepo. Wangapi wanataka utulivu katika taifa letu? Waweke bendera juu. Hao ndio ninaotaka wasimame. Nataka wasimame. Wanaotaka utulivu kwenye taifa letu wasimame. Twende tukaombea uongozi. Mchungaji, mngesogea. Tusaidie. Anaweza kutuimbia Mungu ibariki Afrika na Mungu ibariki Tanzania. Na baada ya huo wimbo wote tutakwenda mbele za Bwana kuliombea taifa letu. Bendera yako hakikisha inakuwa juu, inakuwa juu. Tutaanza na Afrika na baada ya hapo makarabusia. Kuna kitu kitakwenda kufanyika sasa.